Aga saa 3 mu butambi. Abakiranyi b'i Rwanda bakweyahula kutura ku bandu baruhizanga elidalima eryokweganira elidedekere ly'obulindi. Abakiranyi bakobola nde nangu elidalima ilinde lizeza kubagothanyira emiyenze nokwiranya hasi obonolo bwabo elidiku lya karono chigira karono ni lidiku lyechito e Rwanda. Bakoteba mbunge wabo omwami Dick Maungu wabe niyakolanga elidalima lyene lilinde kuzya kung'oda ichena mu basigali niyibalanga ichamanyi kolondekana nende lidedekera ly'obulindi. Mulondeli wa komishona w'i Rwanda Mary Anyango yakweganihiza bamenye kubola kudalima kaluno chigira ilidalima ilindi linala lyabaletera obusaliri. Francis Onguko na mageni yago.
Kwetu Luanda wanatoka katika eneo, na hao watu hawatoki hapa kwetu Luanda, wanatoka katika eneo jirani. Nasi tumesema kwamba iwapo askari wameshindwa kuweka huyu mtu chini, sisi tupate nafasi tumweke chini sisi kama wananchi. Juzi nimeona mwizi wa ng'ombe ameuawa kule chini, sio?
Nombunge we Luanda Dick Maungu lwe abe mumasika kokhukoba omukhaye wali okhulaswa lisasi nabola Jumatatu ino alemela abamenya ne okhuloba khunjila mutawuni ye Luanda khwekana okhusila khwobwire Luanda arali balala khubakhala e Luanda basinyisibwe nende obulosia ibwo.
Mwenye kutoka kuna mwenye kutoka, hakuna mwenye atapita. Wao tu ndio wako kwa barabara.
Kufanya kwa maana vijana watavuta bangi na watoke na mapanga wakuje kwa polisi pale, watataka kufanya vituko pale kwa ajili wameelekezwa.
Bwana Maungu akuja andike statement kwa hiyo maneno alisema. Kuna mtu ambaye alitaja na akasema mpaka mahala anatoka. Akuja andike taarifa, saidiane na polisi, huyo mtu apatikane. Incitement ambayo alitoa sio mzuri kwa watu.
Jumatatu ni siku ya soko, na mimi nifanye biashara ya soko, na mimi ni mlemavu, mimi siwezi kimbia, watoto watanikimbisha hapa, mimi safari namna gani? Hiyo maneno mimi sita.
Natwaka mukhung'ano nabakhala be Luanda omukhongo we sub-county ye Luanda Mary Anyango yakhabenya abamenya ne okhukuya maandamano yako.
Wanaogopa vijana wao, vijana wao wanakuwa rowdy. Vijana wao badala wafuate msafara ya maandamano peacefully, wana take advantage. Kwanza it being a market day, wana take advantage. Kama mama anauza hapo nyanya, wanamnyang'anya, wanampiga, na nyinyi mko mnaendelea huko mbele, mko na peaceful procession. But what is happening behind here inakuwa mbaya. Mtaweka askari kwa kazi nyingi hiyo siku, badala waangalie na peaceful nini, inabidi warudi kunyuma pigana na hao vijana. Hapo hivyo utakuwa pengine ameumia, hata wengine labda unaweza kukufa. Hapa ndo lazima anafanya vitu zingine. Sasa ndio hooliganism, maneno ya bangi, watakuja naye msafara yao na hizi vitu zao zenye zinapiga piga makelele. You won't be able to even control them. Ndio mwenzetu alipoteza maisha. We are very very sorry for that. Let us look ahead tuone tutafanya namna gani maneno so that it does not occur again, so that mtu mwingine pia asikaumizwe hivyo.
Nimbana amacheni kano orule Luanda mu county ya Vihiga nise Francis Onguko.
Omwimili w'echama cha National Agenda Party of Kenya omwami Alfayo Agufana Alfonse yakobola nde nangwa abakaye abakunza kali nende abana ababisandu gendekana abakonywe babiruke n'okugengula elimena lyabo. Yaga yakugabola lweyali namulomanga nende mesa yetu ey'amageni.
Kwena abana ababisandu banyora obukonyi kutura mu serikali nene kandi mu county na sikorora bakora genaga burahi dawe. Kwenyanga kuri National Agenda abakunza kali na kali widowers konyora obukonyi kubanaliza kokora ebyagenekana abakora niba n'oburimi noho niba ni biasara bahebwe ku iribikiru linyala kubakona ili kogeiza obudaka muzisoma zitu. Kwegombanga korora abakae bazya imbere batarekwa inyuma dawe. Bana bakana bahebwe zi scholarship basome kuzya kundongozi. Bana bakana bahebwe uviyangu kokora amasomo gi izigasi z'amakono babe n'ubujuzi kokora izigasi rugano na rugano.
Yakutumikira kandu bweyangu bwene bonde yekobola endebe ya milanga ku amate mu kaunti y'Ibishiga eno.
Agufana asabanga obuseneta omuhiga guza ili komeda kurwana korora agene yaga gekoreka. Nzi kumurara winyu ndajagiza chama kiranga National Agenda Party of Kenya kebe n'imipango minyingi nuzya mukenya musi konora kumuvimilya bandu bingiramu.
Kuli nuzya Kisii kwanyorayo Ezekiel Machogu nasingira ku chama chitu 2017. Kali rwenero kobe kuna bemili bachagurwa ku kura mabunge kutura North Eastern ira. Kogerize kuhambana no gukora amang'ana genaga gekoreke kurisa genekana mukatiba. Kunyi kuri chama kobe nirisubira mu haki na usawa. Kosene hambiri, kobe harara, kuhambane, kukonyane.
Na umuhabini wa mang'ana agoboteti Butere umwami Habili Nanjendo yakoteba bang'ele mbega yeneyo ndio kukara ekura ni bakone kutobora bimili babena. Namulumiranga mulosoma lwa khusabatia Nanjendo yakoteba kandi abemele kuhana amigizo kubang'ele kurondekana nende obugasu bwokuba nende kura.
Nataka kuomba viongozi ama watu wetu hapa wa Kakamega County, na hasa sana watu wetu wa Butere. Saa hii IEBC iko na mpango ya kuanza kurejesha kura. Kama uko hapa na hujajiandikisha kura, uende ujiandikishe kura, na watakuja katika polling station. Tunaomba ile exercise ikuwe mzuri na watu watoke wote waende kushika kura. Maanake ni hiyo kura ya kipekee ndio itakuwa kitu yetu ya maana kuweka huyu mama Alice ndani ya kiti ya ugavana katika Kakamega County. Ama namna gani?
95.4 Vuuka FM.
Na umbunge w'iwadi iye Marama yibale Charles Nandwa yakobola ndi nangwa abateti badudanyanga abang'ele genekana banagwe abasigari babalinda. Namuloma nabeye mu wadi yeye Mukedone chibunge echibutere mu kaunti ya Kakamega. Nandwa yakobola ndi nangwa amali kugano ndi abateti bagendanga nende ibiduma ibyo bahaga ababekanga obulamu bw'abandu mu buhimwa.
Unajua, hatuwezi kuwa wanasiasa ndio tunaleta insecurity katika nchi yetu. Mnasikia? Wanasiasa kwa vitengo ya governor, MP wamepewa ulinzi na serikali ya Kenya, askari mwenye analipa ushuru wa Kenya, si ndio? Iko haja gani kubeba magaidi? Mimi wito wangu ni kwamba kama wewe uko na magaidi wa kulinda, askari watoke penye huko wakuje wakushika na magaidi wako. Noma. Tufanye siasa ya amani. Hao watu wote ni watu wetu. Haiwezi enda hivyo. Kwa hivyo wacha niseme vyombo vya dola, mwanasiasa mwenye atakuwa na kundi lake la magaidi kumlinda, askari watoke hapo. Tukionana tuonane magaidi kwa magaidi.
Na serikali nene nende serikali ye county nano nende serikali zizi county mu kibara kino ndi zyakotebwa kusengera nokorola ndi nangwa abakaye nende abana halala nende abana bekikana bahebangwa obweyangu bw'embere nokorola ndi nangwa bakone ebyodaga namang'ana gakomolomwa nende omukaye wa gavana we county ya Kakamega Professor Janet Kasili.
Tunapoadhimisha siku hii ya kina mama duniani, ninatoa wito kwa wazazi, kwa walimu, viongozi wa jamii, taasisi za kidini, mashirika ya kijamii, washirika wa maendeleo na sisi akina mama tushirikiane katika kuendeleza haki na ustawi wa wanawake na wasichana kote duniani. Kwa hivyo, ningependa tufanye yafuatayo. Kwanza, tuwawezeshe akina mama hasa wajane kupata nafasi zaidi ya kujiendeleza kimaisha na kiuchumi. Meaning, tushikane mkono kama kina mama, tuweze kusaidiana na kuinuana. Jambo la pili, tuweze kulinda na kuhimiza wazazi kuhakikisha kwamba watoto wote, wasichana kwa wavulana, wanapata elimu sawa, kwa sababu hawa ndio viongozi na jamii ya kesho. Jambo la tatu, kuhakikisha kwamba hakuna msichana anayekosa shule kwa kukosa sodo wala kupata mimba ya utotoni.
Ilitibula lilye ilindi nilyungwangwa omukono nende Jacqueline Masicha obeye waziri w'emikeno abang'ele nende amang'ana ag'obwimili bw'ekikaye nekisaza.
And today we also encourage you to support each other. Si ni kweli? You hold each other's hand. We are facing so many war fronts that we cannot manage when we start fighting each other. Kweli ama uongo? Lakini pia ningependa kusema kwamba mental health, it is an animal, na najua inakula wamama sana. Ndio unapata wanashinda wakisema ati mama ndiye anagombana kutoka asubuhi hadi jioni, si ndio? Haugombani sababu unataka, ni sababu umewekewa mizigo yote, watoto wewe, mzee wewe. So Wekewa mzigo yote kama mama. Jamii inakuangalia, mambo ikienda mbaya, hata clan mzima inasema huyu alioa bibi mbaya. Si ni ukweli? So wamama, tuanze na kuangalia our mental health, afya yetu ya kiakili.
Na yiguru wimigize 60 ja kung'ana mmigize jabo ezimbega zya Kadem di hagati mukedone cha Nyatike mu kaunti ya Migori chigira embura ey'emigela. Chifu w'embega zeneyo ndio Philip Opolo abola ndi nangwa abandu kutura mmigize ezimya zibaga bakung'anira muzisukuru ezye primary. Tom Odege obeye ombunge wembega zeneyo ndio yakoteba eserikali kubakona enatebanga abamenyi babeye mu madara ganara gabaretera amaduywa agimigela babe nibang'aniranga mu madara gabere iguru.
Today, as we are talking, the constituency is submerged in water and residents are calling upon us to see how they can be assisted to go to higher ground. I want urge my people who are in areas like Nyora, Kabuto and environs, including Modi towards Luanda, so that they can be very cautious because this water is wild. We want to ask them to move to higher areas as we are trying to solicit support from the government so that they can be given relief food, they can be given some assistance.
Gavana wa Nairobi Johnson Arthur Sakaja yakobola ndi nangwa ilidala lya Nairobi libora emitaro eminenene ejidukiranga kubitiza amazi amanyingi kuri ag'embura yakubimurwa katano. Sakaja bola ndi nangwa bazeza kudhenzera nende serikali nene kulola ndi nangwa omunang'ano gwende gwa kutwekizwa. Yakudula kandi abamenyi ba Nairobi abasubasubanga amandu buli habondo ekindu kijiranga emitaro nijinya.
In as much as a lot of this goes into decades of issues of planning, the city really was built on a swamp. And in as much as the many, many of these roads, waterways are not even under the county government, which is why we've now come together with the national government and said, look, let's solve this. Let's not just point blame. Of course, what we costed last year was too much for the county, 25 billion. When you're running a 40 billion budget, salaries and all that, the county cannot do it on its own. And that's why we need more resources. And I'm glad that now we are moving towards that. If you look at the river regeneration project, because remember, Nairobi is a city built around the rivers, Ngong River, Nairobi River, and Mathare River.
95.4 Vuuka FM.
Ichoba wekibara chetu kinonde Mojtaba Khamenei niye uwakutobolwa kuba omwimili omunene w'idini mu kibara cha Iran. Mojtaba nomuyaye uwabezanje omwimili munene w'idini ya Bisilamu mu kibara kyenecho ndio Ayatollah Khamenei waiteyuro majeshi ga Amerika nende Israel garasi izibomu mu kibara cha Iran lecho na kudukira hene yaho niho ahakutwikiziranga mageni getwa ga saa 3 zizagila kuuliza omwoyo gumulogoli nze ni Oyondi Imbuki.